Bwana Faza kwema?
Kwema jirani.
Salamu alaykum shehe.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana tunaweza tukaanza na dua ya mchezo wa Jumapili kama shehe, bahati ambayo Mike ya Super TV imekuta hapa. Kwanza tupe dua zako, tunaelekea kwenye mchezo wa kihistoria bwana.
Mimi sina dua kubwa sana, mimi nasema tu inshallah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi, sisi Yanga tutachukua kombe hili. Sisi Yanga yaani hatuna shaka na yote.
Watu watafurukuta lakini
Kwa sababu kwanza Yanga tunajiamini. Unajua nataka nikwambie kitu kimoja bwana mwandishi. Na bwana Yanga imefanya tukio moja kubwa sana ambalo watu wanashindwa kulielewa. Yaani katika mashindano makubwa ya CAF hapa Afrika, mashindano makubwa upande wa klabu. Bwana, yaani shirikisho pamoja na klabu bingwa zimebakia timu 4 tu. Katika Afrika nzima zimebakia timu 4. Karibu timu milioni 7 au milioni 10. Zimebakia timu ngapi? Timu 4. Sasa katika timu hizo 4 Yanga imo. Na katika hizo timu 4 ipo bora. Bora ni ipi? Ni Yanga. Katika hizo timu 4 ipo bora. Bora ni ipi? Ni Yanga. Yaani Yanga ndio ina rekodi nzuri katika timu hizo 4. Yanga imefanya jambo moja kubwa sana, ila watu hawajui. Na sio watu hatulingi wala tutambi. Yaani simple tu. Yaani hatutambi hatulingi. Yaani simple tu. Ingekuwa wao hapa wangekufa kwenye lori ya airport. Mwambie ukweli, wangekuwa hawa makolo, hawa nani hao? Wangekufa kwenye lori airport. Mmesahau kwa jamani? Mmesahau? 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 Wamekufa kwenye lori airport. Ona mchichani kwenye sisi hatutambi. Sisi tunajua hili jambo tulifanya Yanga kubwa. Hatulingi. Tumeanza makundi, tukaja robo, tukaja nusu, tukutane finali. Kombe linakuja hapa. Mimi nakwambia
Kipi sasa cha kuambia hawa ambao walikuwa wanaandika tu historia ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, afu nyewe wala mlingi, yani wala mtambi.
tunasema hivi, wachukue darasa kutoka kwetu. Wajifunze, kwani kujifunza kosa bana? Jifunze kutoka kwetu. Kama kitu kijui uliza. Sisi tuwatulize, sisi tuwaambie tunafanya nini. Chini ya engineer wamekwisha. Chini ya engineer wamekwisha. Na nikwambia best, yani pale Yanga pale kuanzia engineer, makamu yake kwenda chini wote vijana watupu. Yani mimi mzee, wale watoto wadogo wanajua mpira, akili zinachaji, wako vizuri. Huyo Nabi sikwambie kitu na kushika bega ndugu yangu. Hata nakwambia.
Niambie bwana.
Kwanza sielewi. Kwanza nina wasiwasi. Nabi, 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 Nabi. Kwanza nataka nikwambie.
Umeshika bega.
Na nimekushika bega.
Niambie.
Mimi nilikuwa naomba uongozi wa Yanga kupitia GSM na wafadhili wote wafanye kila juu chini, wafanye kila juu chini, wafanye kila juu chini, Nabi habaki. Wafanye kila juu chini, wafanye juu chini, Nabi habaki. Nabi anatakiwa abaki. Nabi anatakiwa abaki Yanga. Mwakani tunachukua klabu bingwa.
Akibaki Yanga Nabi.
Akibaki Yanga Nabi, akibaki Yanga Nabi, mwakani tunachukua klabu bingwa. Unaelewa? Mimi ninachokwambia nakwambia.
Kwanza huyu Nabi una kitu chake kichwani. Nadhani una dayari yake. Tupe kwanza watu, kuna watu na wanadharau sana uwezo wa Nabi, wanasema si walikuwa wanabeza wale. Tupe kwanza uwezo wa Nasreddine Nabi, watu wajue bwana. Si wala mtambi.
Nasema hivi. Sio kwamba anaitwa profesa kwa kunini. Yule profesa kweli. Yaani profesa yule kwamba anakwenda kupiga nyumbani kwako. Yaani sio kwamba usubiri eti oh hapa atoke mtu kwa Mkapa. Kwa Mkapa ndio kitu gani? Atoke mtu kwao. Mwarabu atoke kwao. Mwarabu atoke kwao. Yaani huko kwa Algeria huko, atoke huko kwa Algeria. Tunampasua huko huko tunaenda kumaliza kazi hapa. Ndio kile Yanga. Alafu atulingi. Atulingi.
Afu
Atulingi wala sisi swali tu. Yaani simple tu yani. Yaani hivyo yani. Yaani hivyo mwandishi anaenda kuambia ndio hivyo. Atulingi. Na tunafanya kitu kikubwa. Yaani nchi hii itajua, Afrika Mashariki itajua na dunia itatutambua sisi Yanga ni nani. Hawa walipata jina wakashindwa kulitumia. Sisi sasa tunalitumia.
Afu nyewe mmepata jina msimu mmoja tuna
Msimu mmoja, mwaka wetu wa kwanza tunachukua kombe shirikisho. Mwaka wa pili tunachukua klabu bingwa. Mwaka wa tatu tunachukua Super Cup. Hatulingi. Hatulingi. Hatuna malingo sisi.
Bwana.
Hawa wangejua wangekufa. Angekuwa hawa. Hao best mmesahau jamani. Ungekuta maiti kila kona. Lakini sisi tumechukua klabu hii hapa ligi, hatulingi, watu shangilii. FA tunachukua, hatulingi, watu shangilii. Tunasubiri hiyo mzigo wenyewe tunachukua na yani simple tu. Bado tunataka klabu bingwa na tunachukua.
Bwana,
Naomba uongozi wa Yanga, naomba uongozi wa Yanga kupitia GSM na jopo lake na kamati zake zote Wafanye juu chini. Wafanye juu chini. Nabi abakishwe pale Yanga. Mayele anaweza akapata klabu kubwa huko, wenye hela nyingi wakamchukua, sio tatizo. Macho ondoke, sio tatizo. Mpira ni biashara, ila na maisha mengine baada ya mpira. Kwa kama Mayele atakuwa ataondoka, mimi si ulaumu uongozi. Kwanza Mayele mimi simdai Mayele. Mayele mimi simdai. Mayele kashafanya mambo makubwa hapa Yanga. Mnataka nini tena Yanga? Hana dhambi Mayele. Ana dhambi Mayele. Anakwenda peponi. Kama kuna pepo ya mpira, kama kuna pepo ya mpira, Mayele anakwenda peponi. Mayele hana dhambi. Mayele hana dhambi. Mayele hana dhambi. Mayele hana dhambi. Alafu wala hatutambi.